Sema na kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja PBPA Erasto Simon Mlokozi wakati akitangaza tenda kwa ajili ya uagizaji wa mafuta kwa mwezi Machi mwaka huu.
Makampuni yaliyoshiriki katika hili zoezi la kumpata mzabuni yako 8. Kiwango cha mafuta ambacho tunatarajia kiingie nchini kwa mwezi Machi ni tani 370,000. Kiwango hicho kimepanda kwa 5% ukilinganisha na mafuta ambayo tunatarajia yaingie nchini kwa mwezi Februari.
Amesema asilimia 51 ya mafuta hayo yatakuwa kwa ajili ya matumizi ya ndani ya nchi na asilimia 49 zitatumika kwa ajili ya nchi zinazopitisha mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Aidha, Mlokozi amesema ushiriki wa kampuni za ndani katika uagizaji wa mafuta bado ni mdogo licha ya kuzipa kipaumbele katika zabuni.
Lakini vile vile tunaendelea kuwahimiza ikiwezekana waweze kuungana wakati fulani, waweze kuungana ili waweze kuagiza meli kwa pamoja. Unaweza kampuni mbili au tatu zikishirikiana, tunaweka utaratibu ambao sasa wanaweza kaja kwa bulk procurement system wakashindana na makampuni mengine ambayo yana uwezo wa kifedha.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.